Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameipongeza benki ya NMB kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye sekta ya kifedha hapa nchini na muda wote imekuwa kinara katika kuunga mkono jitihada za serikali za kumkomboa Mtanzania kiuchumi. Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati wa futari iliyoandaliwa na benki ya NMB maalum kwa wadau wa benki hiyo, ambapo Mheshimiwa Majaliwa alikuwa mgeni rasmi, huku Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi akiwa mmoja wa wageni waalikwa walioshiriki kwenye futari hiyo iliyoandaliwa na benki ya NMB.
Niwapongeze sana NMB kwa kuamua kutenga fedha, na sisi tunajua faida yenu haitumiki tu kwa iftari, lakini pia mnaiunga mkono serikali yetu kwa kutoa huduma za jamii kwa jamii yetu kama vile afya, elimu, lakini pia maji, michezo na maeneo mengine. Na tunaona pia mnajihusisha sana na kuwashirikisha wajasiriamali wadogo kwa kuwapa uwezo wa kuendesha biashara zao na kuweza kumudu kuendesha maisha yao ya kila siku.
Kwa upande wao, benki ya NMB kupitia mwenyekiti wa bodi yake Dr. Edwin Muhede amesema kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa Wakristo kupitia Kwaresma inawarudisha wanadamu karibu na Mungu wao, lakini ni moja ya nyenzo ya kujenga jamii yenye hofu ya Mungu ambayo itakwenda kukuza uchumi wa nchi, na miongoni mwao ndimo watakapopatikana viongozi watakaoongoza taasisi na mashirika mbalimbali hapa nchini kwa ufanisi.
Umuhimu wa makusanyiko haya ni katika kujenga jamii ya watu ambao wana hofu ya Mungu, watu ambao wanahitajika sana kwenye kukuza uchumi wa nchi, lakini pia wanahitajika sana kwenye utumishi wa taasisi kama hizi ambazo zinajielekeza kwenye biashara ya fedha. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana ndugu zangu Waislamu kwa namna ambavyo wanaadhimisha mwezi huu.
Pamoja na futari hii, benki ya NMB itatoa zawadi au msaada kwa ajili ya hawa watoto ili wakitoka hapa waendelee kufurahia mwezi wa Ramadhani, lakini pia iweze kuwasaidia sikukuu ya Eid.
Benki ya NMB imekuwa na utamaduni wa kufuturisha wadau wake katika maeneo mbalimbali nchini ili kufanya ibada ya mfungo na wadau wake, lakini pia kuzitafuta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambazo zitawasaidia katika utendaji wao wa kazi wa kila siku.